Si hayo pekee, kuna mengine katika maeneo mengine.
Naam.
Kwa mfano katika kaunti ya Mombasa, tunataka kujiunga sasa na mwanahabari wetu Kevin Mutai ambaye anaweka jicho katika maswala ya uchukuzi haswa bandarini. Je, hali ya usalama ikiwa tete itaathiri vipi haswa uchaguzi pia? Maanake mwaka 2007 2013 inasemekana kuna hasara uchukuzi bandarini ulitia katika taifa hili la Kenya. Na Kevin Mutai jicho lake, masikio yako kule kutupasha mengi. Kevin, tupashe.
Naam, kwa hakika Lofty, ni masuala ambayo tutaweza kuangazia leo na mkurugenzi wa halmashauri ya bandari ambaye tumeweza kuzungumza naye na tusubiri kule bandarini ili kutuweza kutupakulia kwa kina zaidi wamejipanga kivipi ili kuhakikisha kwamba uchukuzi bandarini na biashara hiyo kwa ujumla haitaweza kuathirika. Kumbuka kwamba katika mwaka 2007 2008 uchaguzi huo, mtazamaji, bandari ya Mombasa iliweza kuathirika pakubwa sana kutokana na usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Mombasa hadi maeneo mbalimbali kwa sababu ya ghasia iliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi. Na kwa hakika wakati huu, mtazamaji, itakuwa ni muhimu sana ili kuweza kuwafahamisha wale wafanyabiashara wanaotegemea huduma hizi muhimu hapa bandarini kujua ni yepi ambayo yamewekwa kila mikakati ili kuhakikisha kwamba mataifa yote yanayotegemea bandari hii ya Mombasa waweze tu kujua ni mpangilio upi ambao utafuatwa ili kuhakikisha kwamba mizigo yao watapata kwa njia ufao, kwani hivi sasa naarifiwa kwamba meli yaendelea kusafiri na kutia nanga hapa bandarini na mizigo na vile vile huduma mbalimbali ambatanishi na huduma hizi za bandari kama vile reli ya kisasa SGR. Kwa hivyo mtazamaji, ni mjadala ambao tutaweza kufanikisha na wakurugenzi wa pale bandarini Mombasa, na kwa hakika ukizingatia swala hili la usalama, mtazamaji, vyombo vya usalama hapa Mombasa hata hivyo wameweza kutaja kwamba kuna baadhi ya kaunti, hususan kaunti Mombasa na kaunti ya Tana River ambapo wanahofia kwamba huenda kukakuwa na machafuko ya uchaguzi. Na lakini jana tulipozungumza na mshirikishi wa ukanda huu wa Pwani John Elungata akisema kwamba tayari vyombo vya usalama vimepelekwa katika maeneo haya na wakiwahakikishia wakazi kwamba usalama wao utakuwa bora na usawa ili waweze kuelekea katika debe na kushiriki katika zoezi hili muhimu la uchaguzi na kuweza kupiga kura kwa amani. Kwa hakika mtazamaji, hivyo pia jana tuliweza kushuhudia tu baadhi ya maafisa usalama wakiwemo wale kutoka kitengo cha GSU wakiweza kushika doria katika baadhi ya maeneo ili tu kuweza kuwafahamisha Wakenya kutoka maeneo haya kwamba wako ngangari na wako tayari kuweza kukabiliana na masala yote ambayo yataweza kutokana iwapo yatatokana na swala hili la uchaguzi. Lakini kwa hakika mtazamaji, ni mengi ambayo tutafuatilia katika kaunti zote sita za hapa pwani ya Kenya, na kwa hakika salia papa NTV na tutakupasha mengi zaidi hapo baadaye. Lofty.
Naam, asante sana Kevin Mutai kutoka Pwani.